Dakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami na karibu tena. Naam, mafundi wa mitambo wa maabara sasa wamejitokeza kupinga mswada unaopendekezwa wa mamlaka ya dawa za kulevya nchini mwaka 2022, wakidai kuwa mswada huo unanuia kuwanyima haki yao ya kitaaluma. Kulingana na mafundi hao wa maabara, mswada huo utawafanya kupoteza udhibiti wa kibinafsi na mazoezi ya kibinafsi. Wataalamu hao ambao sasa wanataka wabunge kuhakikisha wamerekebisha mswada huo kabla ya kuidhinishwa na kutiwa saini kuwa sheria, wakisisitiza kuwa mswada huo pia utakiuka viwango vya uchunguzi na uchambuzi wa maabara ya matibabu.
There is no gap to be addressed by the proposed Kenya Drug Authority Bill as far as in vitro diagnostics are concerned. And no other cadre is more competent to regulate in vitro diagnostics within the space of the Ministry of Health than the medical laboratory science professionals. The enactment of the Kenya Drugs Authority Bill, the Kenya Health Product and Technologies Authority Bill, shall explicitly cause regulatory disharmony, confusion, and dysfunctions in the health sector service delivery system within the consequences.
The proposers of the bill want to take the mandate of our regulatory body, and therefore we feel threatened because the reagents that we use can only be validated by the experts that are using those reagents. But here we have a situation whereby people who are not associated with those reagents want to do the validation and regulation of those reagents.
Naam, tukiachana na hayo sasa tuzamie hili.